Huo huo, naibu wa rais William Ruto ameandamana na kinara wa ANC Musalia Mudavadi pamoja na mgombea wa kiti cha ugavana wa Nairobi Johnson Sakaja katika kanisa la Jesus Teaching Ministry Kayole jijini Nairobi kwenye ibada ya maombi. Viongozi hao wameomba Wakenya kuwa na imani na uchaguzi wa tarehe 9.
Naibu wa Rais William Ruto aliwasili mapema hii leo katika kanisa la Jesus Teaching Ministry Kayole jijini Nairobi pamoja na wandani wake. Akihutubia waumini, Ruto aliusifia mfumo wa bottom up kama njia ya kuinua uchumi wa taifa.
Neno la Mungu linasema Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini, na huyo Mungu humwezesha fukara na maskini mpaka wakaketi meza moja na wafalme.
Ruto ambaye pia aliandamana na kinara wa ANC Musalia Mudavadi na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja na viongozi wengine wameomba Wakenya kudumisha amani bila ya kubagua ukabila.
Can be truly become a positive earthquake for the people of Kenya as we move to the next level.
Lakini raundi hii tumechanuka, raundi hii tumeona mwangaza, tumejua hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo, hakuna njaa ya Mkisii tofauti na ya Mkalenjin. That kuwa jirani yako ni ndugu yako.
Blessed are the peacemakers, for they will be called the children of God. Each one of us, each Kenyan, wherever you are, whatever you do, be a peacemaker.
Kipindi cha lala salama kimewadia sasa. Viongozi wamepiga hatua ili kupiga dua maabadini kuliombea taifa katika uchaguzi wa Agosti 9.
Lakini, that's the most important part. Lakini uamuzi wake wa hiyo kura inapigwa uko kwa Mwenyezi Mungu.
Moses Okech, Look Up TV.
Naam.